Wangapi wanataka badiliko la ndani?
Amen.
Tunaanza na hatua ya kumkiri Bwana, kumwamini Bwana, kufanya maombi ya rehema na toba, alafu tunamtaka Bwana na nguvu zake. Mpe Bwana makofi.
Amen.
Sema tunataka badiliko la ndani.
Tunataka badiliko la ndani.
Yeremia 17:9. Yeremia 17:9. Huwezi kumwona Mungu bila badiliko la ndani.
Amen. Neno la Bwana linasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote.
Kuna watu mioyo yao imewadanganya sana. Kuanzia leo tunakubali kufanya upya.
Amen.
Nataka ule moyo uliokudanganya mtoroka Mungu. Imagine. Mungu hatorokwi. Yaani umefika sehemu mpaka unasema nataka niende mbali. Mbali wapi? Unafikiri ni wewe wa kwanza kusema nataka niende mbali? Ati mbali. Ukae mbali na nani? Eh? Nataka uelewe vizuri. Sitaki uende safari au kufanya jambo kwa mtazamo wako. Uwe na mtazamo wa Mungu exactly.
Amen.
Ndivyo utawini vizuri na utaenda vizuri.
Amen.
Pima mawazo yako na fikra zako.
Amen.
Usitokee tu alafu kijana eti unatoka unamuona binti wa kabila fulani usioelewa, alafu na udhehebu na udini na maisha fulani, alafu hujamuuliza Bwana na madhabahu yako, alafu macho yako inamuelekea, alafu anakuchota tu nyayo zako na tabia zako na mwenendo wako, alafu anakubeba, anasema nimekuweka mfukoni, nimekuweka moyoni, alafu nimekushikilia. Hivi unajua unatakiwa kukaa makini. Mvua inaponyeshaga kuna mito, mifereji haiwezi kufikisha maji kwenye mto mkuu. Kuna watu wana tabia na maisha na mioyo ya namna hiyo, hawawezi kufika kwenye hatima zao, maana ni zile mifereji mifereji, wamezibwa zibwa, wameharibiwa, hata haipitishi maji mpaka kwenye mto mkuu. Yaani akianza tu mahusiano, baada ya mwezi mmoja anasema mimi nimechoka, mahusiano yenyewe hayaeleweki, ni kamfereji. Ana kama mahusiano kama mfereji. Anasema sitaki tena, hanitaki tena. Mto wa kwanza inaitwa mto wa akili, mto wa akili. Na katika mto wa akili ndimo kunako kuwemo na kitu kinachoitwa hisia. Ndipo kunako kuwemo mawazo na fikra.
Amen.
Yaani ana mawazo kanajaa kamfereji, kajua tu kakitoka haiendelei tena, nafsi inakauka na moyo unakauka. Neno linasema kuliko elekea moyo wa mtu ndipo hazina yake ili. Anasema anachokitarajia na kukitaka moyoni mwake ikikawia kuchelewa, anakufa moyo, anakata tamaa. Na kufufua leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Mto wa akili, mawazo finyo, manyonge ya kuchosha mpaka fikra. Mto wa pili, moyo. Moyo ni kama mto. Sasa wakati mwingine wanakuja wanashughulika na moyo wako mpaka moyo unajaa, haipitishi. Kuna watu wanafeli maisha, anawaambia, wanaenda wanapimwa, wanaambiwa mafuta imejaa kwenye mishipa, una mawazo mingi sana, zimeziba, zimeleta uchafu wa kila namna, zimeziba. Yani zile mishipa, mito zile, haipitishi oksijeni vizuri, haiendi vizuri, unajiua mwenyewe. Hasa huu mto wa moyo ndiko kulichojaa kitu kinaitwa hisia na mihemko. Ana hisia za wiki moja imeisha. Mbona ulisema unataka kuoa? Mungu ameniambia hapana. Sio Mungu, ni mtazamo wa mawazo na hisia zako.
Vipi, yuko wapi yule ambaye ulikuwa una muhemko naye na hisia naye? Hakuna waoaji siku hizi. Nani amekudanganya? Harusi kila siku watu wanapokea yani hela za mashela kila leo kila kesho, na maukumbi watu wanajaa kila leo kesho, mpaka maukumbi mengine unaenda unakuta unaambiwa imejaa mpaka tarehe fulani ya mwezi fulani au mwaka fulani. Sasa leo nimekuja kwa jina la Yesu nafanya mambo mapya yawe mapya.
Amen.
Wasikie taarifa mpya na habari mpya.
Amen.
Nasema inawezekana, inawezekana katika yeye atutiaye nguvu.
Amen.
Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana.
Amen.
Hebu anza kukiri hivyo kuanzia sasa.
Amen.
Anza kukiri hivyo kuanzia sasa.
Amen.
Yaani unaweza ukakaa ukaanza kusikia nafsi inakwambia huwezi kufaulu. Ambia nitafaulu kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaani wakati akili ya mtu imefika mwisho, yaani hujui uelewi, Mungu anatokea. Jehova Shama anatokea.
Amen.
Bwana akakutokea kwa jina la Yesu. Bwana akatokea maisha yako. Bwana akatokea biashara yako. Ayelele wasonge mbele. Mto wa tatu ni roho. Roho wa mtu. Roho. Roho imebeba imani na maombi. Kuna watu wamefika sehemu hawana imani tena, hawana maombi tena, wamechoka. Nimekuja kukuamsha tena.
Amen.
Kukujaza imani tena, kukuvika nguvu tena. Inuka sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kupata badiliko jipya ndani yako. Andika namna ya kuwa mpya. Inahitajika misingi kutoka kwenye Biblia, sio vitabu vingine. Biblia, yani maandiko ndani ya Biblia. Mambo sita muhimu ili tupate badiliko. Anza kujiandaa sasa, kwa sababu nataka tuingie kwenye maombi ya kupokea nguvu mpya. Kitu cha kwanza, unahitaji badiliko la ndani. Kwa nini? Yeremia 17:19 inatueleza pale. Ili upate badiliko la ndani unahitaji kuelewa kama Yeremia alivyosema.
Amen.
Let's go.
Neno la Bwana linasema, Bwana akaniambia hivi.
Wangapi wanataka Bwana awaambie? Kuna mambo umeambiwa na watu, kuna mambo umesoma kwa taarifa, lakini vimekubadilisha. Leo nataka ubadilishwe na Bwana na neno la Bwana.
Amen. Enenda ukasimame katika lango la wana wa watu hawa.
Umesikia?
Amen.
Leo mimi kama mtumishi wa Bwana nasimama katika lango la moja ya wana na mabinti ndani ya ufalme. Nasimama kwenye lango la Oscar, nasimama kwenye lango la familia yake, na la ukoo na la kabila na la tabia.
Amen. Amen. Amen.
Nasimama na natamka mabadiliko. Natamka mabadiliko. Natamka mabadiliko.
Amen.
Yeremia aliambiwa inuka, nenda ukasimame kwenye lango. Kuna watu wamekuja usiku wa manane, umelala, unakoroma, wakakuletea usingizi ili wafanye mabadiliko ya kukatisha tamaa na kukuvunja moyo na kukurudisha nyuma. Bwana amenileta leo nisimame kwenye lango, lango la imani yako, lango la imani yako, lango la hatima yako, lango la mahusiano yako, nitangaze mabadiliko.
Amen.
Let's go.
Amen. Waingiapo wafalme wa Yuda.
Kuna watu wameingia wameua ndoto, hatima yako. Umewahi kutangaza mimi nitakuwa hivi, nitakuwa vile, mpaka leo ujao. Kuna watu wamekuja kusimama, wakatangaza, wakaongea, wakakuharibu. Sasa enough is enough.
Amen.
Watakufa kwa pressure, maana wataona umevuka viwango. Watakiona kile Alichokiona Farao na jeshi lake.
Amen.
Musa amewatoa wana wa Israeli wakaenda kumwabudu Bwana na kumtumikia Bwana na kumtolea Bwana. Na mimi leo ninawatoa kwenye malango yao, ninawatoa kwenye nguvu zao, kwenye roho zao, ninawaweka huru leo mkamwabudu Bwana na kumtumikia Bwana.